Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, niwakaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu anakaa ndani yako, anakaa ndani yangu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, amini katika dini yako. Kikubwa ni usivunje sheria ya nguvu za asili, lakini pia usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu. Biblia inasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima ung'oka ukatupwe huko. Mlima ni matatizo ulionayo, mlima ni majaribu ulionayo, mlima ni unajua, jaribu mara nyingi huwa linakuja kwa nguvu sana, kwa nguvu kali. Lakini nikwambie tu mpendwa mtazamaji, jaribu ni kitu kidogo sana, ni kama nzi. Ni kama tu kanzi kanakuja kanakusumbua sumbua. Sasa utakapo kawaida linakuja kama simba. Unajua simba, kwa mtu ambaye niliwahi kuwa na video library, simba ana kawaida moja ambayo tuseme ndio jaribu. Simba anapotaka kuvamia mnyama huwa anatoa kwanza mungurumo mkali sana. Sasa ukikimbia tu kampa mgongo, umefanya makosa makubwa. Ndivyo jaribu inavyokuja, kwamba linakuja kwa nguvu sana, kwa mkwara mkali sana, lakini ukigeuka tu ukakimbia ukalipa mgongo, maana ukawa na hofu, ukawa na mashaka, ukawa ile jaribu itakurarua. Ndivyo simba alivyo. Na ndio maana simba anapovamia mnyama huwa yule mnyama kama sio muoga anageuka anamtazama namna hiyo. Ukishamtazama na usipokimbia, simba hakufanyi chochote. Ndio jaribu lilivyo, ni kama linakuwa kubwa sana. Kwa unapokea simu nyingi sana, mtu analalamika, mtu analia, mtu anafanya hivi. Hebu jifunze kuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima ung'oka. Jaribu linakuja kwa nguvu sana. Utapokuja kwa nguvu sana, nawe pambana nalo kwa nguvu sana. Usigeuke ukakimbia ukalipa mgongo. Pambana nalo mpaka kieleweke, mpaka Mungu aingilie kati. Na ukiweza kushinda basi umefanikiwa. Sasa leo nitafundisha juu ya kutumia mkojo wako pamoja na tangawizi kwa ajili ya kumfanya mpenzi wako akubembeleze, akukumbuke, hata kama alikuwa ameondoka, hata kama unaishi nao, alafu unaishi naye. Alafu remedies, mpendwa mtazamaji, ni vizuri zaidi uzifanye wakati labda kwa mfano unataka kuwa na mpenzi, kumdhibiti, mdhibiti wakati bado uko naye. Zinafanya kazi vizuri sana. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia tangawizi, na tangawizi hii huwa naweka kwenye chai asubuhi, inafanya mwili unakuwa na nguvu sana. Na lakini usitumie tangawizi kama shinikizo lako la juu la damu, kama shinikizo la damu liko juu. Halafu utakuwa na mkojo wako huu. Hii ni glass ambayo wanaitumia mara nyingi, na huu ni mkojo nimeweka. Halafu utakuwa na karatasi nyeupe, plain paper kama hii, ambayo haina mistari kabisa. Una mpenzi unataka aje akubembeleze kwa magoti. Utachukua kwa mfano, utachukua plain paper kama hii, andika jina la huyo mpenzi wako. Labda anaitwa Nicodem Lami Papaya. Hivi nimeandika Nicodem Lami Papaya. Hii ni jina la mpenzi wako. Halafu utachukua hii karatasi, mpenzi amekumisi, ameondoka, au mume au mke. Halafu utachukua hii karatasi utaweka ndani ya mkojo wako. Kumbuka nishakwambia mkojo wako una nguvu sana ya kufanya chochote unachotaka. Kikubwa ni uwe na imani pamoja, uamini nguvu za asili pamoja na nguvu za ulimwengu, yani universe. Hakikisha karatasi yote inaingia ndani ya mkojo wako mwenyewe. Alafu utachukua tangawizi ya unga, ukiweza kupata ya unga ni nzuri zaidi. Utamimina kiasi cha kijiko cha chakula. Halafu utamuomba Mwenyezi Mungu. Utaanza kumanifest, utaanza kudhihirisha, Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe, mpenzi wangu huyu Nicholas Lami Papaya anipende tena mimi Lois Emmanuel, anipende, anikumbuke, anithamini, ewe Nicholas, Nguvu ya mkojo wangu na kuamrisha urudi kwangu tena. Basi utaacha glasi hii yenye mkojo, tangawizi pamoja. Kumbuka ni mkojo wa alfajiri saa 10, saa 11 pamoja na tangawizi. Utaiacha kwa masaa 24, yaani kutwa nzima, usiku kucha. Baada ya masaa 24 utachukua mkojo huu unaenda kaumwage kwenye mti au maua yanayostawi vizuri, alafu shukuru Mwenyezi Mungu, amini nguvu ya ulimwengu pamoja na nguvu za asili zilizoko ndani ya tangawizi, mkojo wako na karatasi, na itakuwa kama ulivyotaka. Mpendwa mtazamaji, uwe na imani kikubwa, uwe na imani kubwa. Napokea simu nyingi sana, maelfu ya simu, watu wanafanikiwa sana, na zingine nakuwa nazipin message. Watu wanafanikiwa, wengine hawataki kujionyesha, lakini wananipigia simu, wananitumia message wengi. Nikukumbushe tu kwamba natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya tezi dume, ni ugonjwa unaotesa sana wazee. Kikubwa ni uwahi tu kabla hujawekewa catheter. Natibu kwa urahisi sana tezi dume kama mgonjwa hajawekewa catheter, na inachukua wiki 3 tu, na utaanza kuona matokeo baada ya wiki moja. Ile njia ya mkojo itaanza kufunguka. Na tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha pamoja na sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa ajili ya magonjwa ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya asthma, pumu, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili magonjwa wanataja machache kwa sababu natumia dakika 10. Kwa ukiwa na magonjwa sugu mbalimbali ama unamfahamu mtu anateseka na magonjwa, tafadhali nakusihi mpatie namba yangu ya simu, atanipigia. Natibu magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unafanya biashara, unaona mambo hayaendi vizuri, biashara hazitoki vizuri. Tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi wakorofi. Una mpenzi unampenda, lakini anakusumbua sana, anakusumbua. Basi tunayo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Na kwa wale wenye matatizo ya kiroho, umeshafanya remedies nyingi, umeshaenda kwa waganga, umeshaenda kila mahali, hebu jaribu kutumia dua za kufunga. Mimi huwa natumia dua za novena kila tarehe 1 mpaka tarehe 9, na inapendeza zaidi unapokuja tukafunga pamoja na tukasoma wote pamoja dua za novena. Mpendwa mtazamaji, dua za novena matokeo ni ndani ya siku 9 mpaka 40. Ukiona tumesoma dua za novena hazijafanikiwa dua za novena, basi nakusihi sana, tafadhali njoo tufunge pamoja, tusome pamoja. Wakati mwingine unaweza kuwa ni Mungu anataka wewe mwenyewe uingie katika dua, umlilie kwa machozi yako, umsihi. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.